Mangine kama desturi yetu. Karibu ufuatane nami kwa dakika takriban 30 tuweze kubadilishana mawazo, tuweze kuelimishana na kadhalika. Imekuwa ni desturi yetu kusema kuishi bila mistari miwili imewezekana. Watu wengi wanataka kujua imewezekana vipi, na tutoe ufafanuzi wa kina ili mtu aweze kuridhika na aweze kuchukua hatua madhubuti ili aondokane na changamoto ambayo yeye inamkabili katika safari yake ya maisha. Tumekuwa tunakutana na watu wengi kila kukicha, angalau kwa uchache watu 8, watu 6, 7 tunaweza kupata taarifa zao mpya kila tunapokutana, kutokana na wao kutafuta suluhisho baada ya kuchoka kula karanga. Kwa kuna mambo mengi ambayo sisi tunayasikia, tunayaona kutokana na wahusika kutuadisia kwa kina ni namna gani tunaweza kuondokana au wanaweza kuondokana na changamoto ambazo zinatukabili. Ni lazima ufahamu mambo makuu matatu au manne, lakini leo kwa muda ambao sio rafiki nitajitahidi sana kusema mambo mawili au matatu. Nikibahatika kuyazungumza yote itakuwa vizuri zaidi. Usiku nina kawaida muda kadhaa kupata nafasi ya kutafakari, nikaona inawezekana tukaanzisha utaratibu mwingine wa kujaribu kuondoa sumu inayotokana na dawa ambazo au inatokana na dawa zenye mfumo wa kimagharibi ambazo anatumia mtu kwa muda mrefu na zinamuathiri sana na hazifurahii. Zina mambo makuu matatu. Kwanza, zinawapa watu sintofahamu au kutompa mtu uhuru wa kumeza dawa zake kutokana na lile jambo kuwa siri. Hili ni jambo moja. Lakini jambo la pili ambalo sio nzuri ni madhara mengi yanayotokana na kumeza karanga kwa muda mrefu au kwa muda mfupi. Inategemea damu yake imeikubali vipi na ina